Hapa mjini ni katika miji yote, lakini liko swala la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Watoto hawa mmekuwa mkiwaita watoto wa mitaani, mtaa hujawahi kuzaa. Watoto hao wote wana wazazi wao. Basi tuchukue nafasi hii kama waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu tunaoishi kwenye mitaa hiyo, tufanye mikutano ya ziada ya kuzungumza na wazazi wetu, wazazi wenzetu, kuwakumbusha wajibu wao wa malezi, kwa sababu tumeona sasa hivi watoto wanaibiwa, watoto wanapotea, tunasikia watoto wamepotea na mwisho wa siku wanakutwa watoto wameuawa. Hii yote ni kwa sababu wazazi tumeshindwa kutimiza wajibu wetu wa malezi. Ninyi ni viongozi mliochaguliwa na wananchi. Ni imani yangu kwamba ninyi ndio kisemeo cha wananchi. Mkisema ninyi watawasikilizeni. Lakini viongozi wa dini mtusaidie kusema na waumini wetu kwenye nyumba zetu za ibada. Mchungaji, tusaidieni kusema na waumini wetu wajibu wao. Taasisi ya kwanza duniani ni familia. Sasa kama familia inakuwa legelege, tutapata taifa legelege, kwa sababu kizazi hiki kikiondoka cha kina Malisawa, cha kina Anuari Ngwilo, tutapata wapi kizazi bora kama familia zinalega katika malezi ya watoto? Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani, mtusaidie kuzungumza na wananchi wenzetu walioko huko mitaani.
Mkoa ambao uko kwenye mikoa sita inayozalisha chakula, lakini mkoa wenye maeneo mazuri ukawa na watoto wengi ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukuahidi wapo watu wa ustawi wa jamii, tutashirikiana na dawati la jinsia ili kuweza kukabiliana na hili wimbi la watoto wa mitaani.
Wazazi au walezi tutaenda sasa hatua ya mbele zaidi, kwa maana kuwapeleka mahakamani na kuwatoza tozo kubwa au kifungo, kwa sababu tumebaini kwamba wapo wazazi ambao wanawatumia watoto kama kitega uchumi, kwa maana watoto wanaingia mitaani wanakuwa ombaomba. Wapo ambao wameshindwa kuwajibika kama wazazi, kwa sababu jukumu la kwanza la mzazi kwa mtoto wake ni kumpa malezi bora, malezi ya kiutu. Sasa mzazi anapokuwa amezembea, basi sisi kama serikali tunaingilia kati. Na
Vos FM.